Kila mmoja ashiriki kwa njia moja ama nyingine, lakini kushiriki huko kuna njia mbalimbali. Leo hii tupo na wadhamini wengi. Tulia Foundation umesikia, tuko na GSM na wengine wote, lakini washiriki wa mashindano haya ni wadau wa basket na vijana ndio wengi. Sasa benki yetu kawaida tumekuwa na utaratibu wetu wa kisera kwamba tunawezaje kushiriki katika jamii. Moja, ziko maeneo mengi tumegusa elimu, afya, lakini watu tunatenga 1% ya pato letu. Pamoja na afya, tunatambua michezo ni muhimu, na hii michezo inagusa watu wengi, hasa vijana. Unapogusa vijana, unaongelea zaidi ya 50% ya Watanzania, ni wengi. Sasa 50% ya vijana, unaambiwa vijana wako mashuleni, wengine wako kwenye ujasiriamali, lakini wengine michezo. Sasa michezo imetoa ajira kwetu. Hii ni fursa, kwa maana kama chombo cha fedha ni fursa ambayo tutaifikia jamii kubwa, lakini tutaipa elimu ya fedha, lakini washiriki watapata fursa zaidi, aidha kutoka CRDB, kwa maana tuna bidhaa tofauti, na umesikia tu mdhamini mmoja anaitwa Scholar, watakapo vijana ambao wanatarajia kwenda vyuo, kuna fursa, lakini iko GSM, iko Azam, wako wengine, hizo ni fursa. Kwa maana hiyo ni zaidi ya game kwa kwao hiyo. Katika tukio hilo kwa wiki nzima watajenga mahusiano ambayo yatawapa nafasi ya kupata elimu ya maisha ya baadaye, kupata fursa za kibiashara, kupata fursa za elimu ya fedha, tayari kwa kujenga maisha ya baadaye. Kwa hiyo kwa wiki hii watakao kuwa pale tayari ni maisha kwao zaidi ya game, ndio maana yake. Lakini kwa ujumla wake zawadi zimetengwa jumla milioni 40. Sasa zinapatikana, ukiangalia kwenye mashindano yalivyotengwa kwamba timu itakayofuzu hatua ya nusu fainali wanawake itakuwa shilingi 500,000 kwa kila timu, ambazo zitakwenda kuwa milioni 4 jumla.
Wow. Kazi iko hapo.
Kwa kweli mambo ni moto.
Timu itakayofuzu hatua ya fainali wanawake na wanaume, kila timu itapewa milioni 1 na zitakuwa milioni 4. Mshindi wa kwanza wanawake na wanaume, mshindi wa kwanza atapewa milioni 5. Mshindi wa mwaka jana kutoka Mbeya angekuwa na mashamba ya kutosha sasa. Lakini mshindi wa pili kwa maana wanawake na wanaume, kila mshindi atapewa milioni 3. Wachezaji bora. Kwa wachezaji bora wanawake na wanaume, kuna mtu anaitwa the most valuable player, MVP. Afungwa hiyo. Best player, best defender, rock of the foundation of the kwa mashindano ambayo kama mwaka jana ameona kulikuwa na kadada kamoja kwa kazuri sana, Jessica. Sasa kina Jessica wale kila mmoja atapewa 500,000.
Impact ya haya mashindano ya CRDB Bank Taifa Cup. Ya kwanza ni ajira, kwa sababu kama msemo unavyosema kwamba ni zaidi ya game, ni maisha. Ni ajira kwa sababu michezo, si kila mmoja, wewe umeajiriwa CRDB Bank, mimi nafanya siasa huku kwingine na mwingine atafanya michezo. Kwa hiyo michezo ni ajira. Na ninyi kwenye eneo hili CRDB Bank, kwenye hili eneo la Taifa Cup, vijana wanaocheza mchezo huu wanapata ajira. Hiyo ni impact ya kwanza. Lakini impact ya pili ni kwamba Unajua michezo ndio ambayo ni kiashiria cha amani ya nchi, ni kiashiria cha kuwaleta watu pamoja bila kujali tofauti zao zozote, kwa sababu ni sehemu ya michezo ambako mashabiki huwa hawaulizani we dini gani, we chama gani, unatokea wapi. Wote sisi tunakusanyika kwa upendo kama taifa. Kwa hiyo impact kubwa zaidi pamoja na ajira sawa, lakini kijamii kuwaleta wale watu pamoja, kwanza kama wanamichezo wanakutana kutoka sehemu mbalimbali, lakini pia sisi kama taifa tunaonesha utaifa wetu. Na mimi nimefurahi kwamba inaitwa Taifa Cup, maana yake taifa linakuja pamoja kushuhudia mchezo wa kikapu, lakini pia kushuhudia watoto wao wakionyesha vipaji kwenye hili eneo. Kwa hiyo ukiniuliza kuhusu impact, nitasema kwanza ajira, lakini pia kwenye upande wa kijamii inawaleta watu pamoja.
Itafanyika tarehe 5 mpaka 14 mwezi wa 11 katika jiji la Dodoma. Na mwaka huu zitashiriki timu 16 za wanaume na timu 16 za wanawake. Kwa hiyo tumeweka usawa. Mwaka jana zilishiriki 24 za wanaume, 12 za wanawake. Mwaka huu tumebalance, tumeongezea wanawake kidogo, tumepunguza za wanaume. Na hili timu 16 zitapatikanaje? Sasa watachujana kwenye kanda huko, alafu tupate zile ambazo zitakuwa ni cream kuja kushiriki katika ngazi ya taifa. Kwa hiyo haya yote yamefanyika kwa lengo la kuboresha na kupata timu bora kabisa, lakini pia shindano liwe bora, hata wale wanaokuja kuangalia vipaji waweze kupata na kuona vipaji ambavyo tayari vimeshafanywa kazi. Kwa hiyo shukrani sana kwa CRDB Bank na wadhamini wote waliowezesha hili.